Ndugu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Comrade Salim Abri, ndugu mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya hii, ndugu viongozi wenzangu wa chama na serikali tulioko hapa, ziara ya leo ya Mheshimiwa MNEC imejikita katika kuangalia utekelezaji wa miradi ya maendeleo hasa kwenye kipengele cha miundombinu, na kwa wilaya yetu ya Iringa amepata nafasi ya kutembelea barabara ya Iringa Bypass ambayo ni miongoni mwa miradi ya kimkakati. Hivyo basi na kupoteza wakati, kwa niaba ya serikali naomba nimkaribishe kaimu meneja wa TANROADS aweze kuisoma taarifa ya mradi huu, na kwa sababu tumepata nafasi pia kutembelea eneo lote la mradi, ni imani yangu kwamba taarifa hii itaonyesha uelewa wa kutosha na hatua ambazo zimefikiwa na serikali katika utekelezaji wa mradi huu. Meneja, karibu kwa ajili ya kuwasilisha taarifa.
Ifuatayo ni taarifa fupi ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya mchepuo wa mji wa Iringa kwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa pamoja na kamati yake. Ni utangulizi. Kutokana na kukamilika kwa ujenzi katika barabara ya Iringa Dodoma, ilipelekea kuongezeka kwa magari katikati ya mji wa Iringa na hivyo kusababisha msongamano mkubwa wa magari katikati ya mji wa Iringa. Na kutokana na hali hiyo, serikali imeamua kujenga barabara ya mchepuo wa mji wa Iringa ambayo inaanzia Kihesa Kilolo kupitia Chuo Kikuu cha Iringa hapa tulipo mpaka stendi kuu ya Igumbilo ambayo itaunganisha na barabara kuu ya Tanzam ya kuelekea Dar es Salaam. Pia barabara ya mchepuo wa mji wa Iringa itasaidia kupunguza msongamano wa malori kama nilivyosema katikati ya eneo la mlima kwenye mlima wa maingilio wa mji wa Iringa ambayo tunaita Iringa Access. Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS imekamilisha kazi ya usanifu wa barabara hii yenye urefu wa kilomita 7.3 chini ya mhandisi mshauri aliyekuwa anayejulikana kwa jina la Koi, ambapo usanifu ulikamilika mnamo mwaka 2013. Zoezi la fidia lilifanyika kwa wananchi walioathiriwa na ujenzi wa barabara hii limekamilika kwa asilimia 100, ambapo jumla ya watu 186 waliathiriwa na kiasi cha shilingi bilioni 4.62 kilitumika kulipa fedha hizo. Taarifa muhimu za mradi. Mkataba ulisainiwa tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2024. Na muda wa utekelezaji wake ni miezi 12 ikijumuisha miezi mitatu ya maandalizi, yani mobilization. Na mradi huu utakuwa na jumla ya shilingi bilioni 41.665 bila vati. Mkandarasi atakayetekeleza mradi huu ni Sinohydro Corporation ya Uchina na mwajiri ndi Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS. Mradi huu utasimamiwa na mhandisi mwelekezi ambaye ni TANROADS wenyewe kupitia kitengo cha TECO. Na mradi huu kutokana na usanifu utajengwa kwa viwango vifuatavyo. Kwanza, kutakuwa na tabaka la kwanza ambalo ni tuta tunaita lenye uimara wa namba 15 G15 ambalo litakuwa na unene wa milimita 150. Pia tutakuwa na tabaka lingine la pili ambalo tutaliita kitaalamu subbase lenye unene wa milimita 150 la udongo lililoimarishwa na simenti au ni C1. Pia tutakuwa na tuta lingine la subbase la C2 ambalo lina urefu nalo wa milimita 150. Tutakuwa na tuta la tatu ambalo tunaita base course ambalo ni mawe yaliyosagwa tunaita CRR yenye unene wa milimita 150. Tabaka la mwisho litakuwa ni lami nzito ambayo itajengwa kwa tabaka mawili ambalo kutakuwa na tabaka nzito la kwanza tunaita FP19 lenye unene wa milimita 50 na tunakuwa na tabaka la juu ambalo tunaita SP 12.5 ambayo itakuwa na unene wa milimita 40. Kwa hiyo ambayo itafanya unene wote kuwa milimita 90. Pia katika ujenzi huu itahusisha ujenzi wa makaravati makubwa na madogo ambayo kutakuwa na madaraja mawili kwa ajili ya kuvukia njia ya chini ambayo tunaita underpass bridge. Kutakuwa na ujenzi wa njia ya watembea kwa miguu yenye urefu wa kilomita 1.8 na upana wa mita 2 kila upande. Kutakuwa na ujenzi wa barabara za pembeni ambazo tunaita service road yenye urefu wa kilomita 1.8 na upana wa mita 2 kila upande. Tutafunga taa za barabarani sehemu zenye makazi. Kutakuwa na ujenzi wa njia ya kupanda kwa magari makubwa tunaita climbing lanes ambayo itakuwa na jumla ya urefu wa kilomita 4.1 na upana wa mita 3.5. Pia tutakuwa na sehemu za maegesho ya magari tunaita parking lanes zenye jumla ya urefu wa mita 600 na upana wa mita 3.5. Na taarifa ya utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa, mkandarasi yupo katika hatua za mwisho za kukamilisha taratibu za kimkataba, na baada ya hapo naamini ataanza utekelezaji wa kazi hii.
Kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha Mheshimiwa.
Ziara yangu hii niliomba kuja kukagua eneo hili. Kila mara tunapokuja eneo hili tunakuwa na ombi la kujengewa barabara hii. Kwa hiyo hapa tulipo ombi lilikubalika. Lilipelekwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, akaelezwa tatizo la huku kwa mapenzi yake ya mkoa wetu wa Iringa na wananchi wa manispaa yetu ya Iringa, akaridhia barabara hii itengenezwe. Kwa hiyo ombi limeshakubalika. Kwa sasa hivi hakuna tena kila mara tunapokuja hapa tunasema tunaomba barabara ijengwe, tunaomba barabara ifikiriwe. Kwa hiyo barabara hii imeshafikiriwa, na kama tukusomea kwenye taarifa hapa, na mkandarasi ameshapatikana. Kwa hiyo mkataba umeshasainiwa. Kinachotakiwa sasa ni kuanza kazi tu. Kwa kama tulivyosomea taarifa hapa na watendaji wa TANROADS kwamba kuna taratibu za mikataba zinakamilishwa ili barabara hii ianze kutengenezwa. Na sisi kama viongozi wa chama wa mkoa tutajaribu kusukuma kwamba mkandarasi aanze kwa haraka ili barabara ianze kutengenezwa na wananchi waanze kuitumia. Kwa hiyo kwa haya machache natumai kwamba watendaji watafuatilia ili barabara hii ianze kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana kwa kusikiliza.